Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi: fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi, na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye mambo, Mheshimiwa Gafu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa, huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu ukamwacha eti kusubiri imamu. Kiongozi yoyote atakayetembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani, naomba mlisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na badala ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu.